Wapenzi wao warudishe nyumbani waje hapa. Mimi tu kihelele changu tu kumwacha mke.
Kimekutoa eh. Sasa kwa nini hujaja shemeji?
Ehe. Huku nimwacha leo kwa sababu hatule tu nyumbani bwana. Jamaa mambo haya.
Gani hicho au hizo za ndani hizo?
Hatule kidogo nyumbani nije kutomana na Simba yangu. Kwa hiyo watu waje kwa wingi hata kama mechi ya leo ni mechi ambayo ya mwisho, tushinde tusishinde, lakini
Kuna namna mnaonekana hamna cha kupoteza leo.
Lakini tusikae tu kizembezembe. Waje tu watazamaji bwana, waje wa mashabiki, waje influencer wale, influencer jina influencer wale, influencer wale.
Wapi wa masaa 72 au
Achana, kuna wale influencer wengine wale waenda kupiga makelele.
wale wa masaa 72? Wewe kuwepo Lumato.
Bwana, ile kitu bwana, ile kitu mimi because unajua kizuri kama kocha kukiheshimu kama hisia. Unajua hisia, ukiwa na hasira usongee. Ukiwa na furaha usiongee. Kwa hiyo wale mabwana walikuwa na hasira. Yaani marafiki zangu akina GB 64, lakini marafiki zangu, lakini si imekuwa, lakini wale kuna engo fulani watu kidogo wawe na mipaka fulani. Kwa hiyo lakini ndio hivyo kurekebishana mdogo mdogo. Kwa hiyo wamekosa kwa kiasi fulani, wamerekebisha kwa kiasi fulani basi, lakini ile mimi kuna watu walinipigia simu baada ya ile ilikuja interview nyingine kwa Lux. Kuna Lux kuja kuna wengine, kuna yani interview kama sita hivi. Press.
Bwana Lumato, kuna namna kama michuano hii ya ligi ya mabingwa mnyama amepoteza, lakini kwa upande wa pili wenzenu wanasema kwamba msubiri muone wakiwawakilisha robo finali,
Amna, wala watafika wapi bwana?
kwamba kesho nao watoboe.
Hawafiki. Hawafiki. Mimi niko hapa. Hawafiki popote. Bahati nzuri nipita ofisini napajua. Nakuja pale na 50,000. Wakipita nakuja na 50,000 pale.
Lumato.
Hawafiki popote. Unajua sasa ukiangalia mpira wa Juma Mwiko yani umeyumba sasa hivi. Wewe angalia vizuri umeyumba. Off. Maana sasa hivi watu wanatumia baadhi ya waandishi kumtukana Mpanzu kwa ajili wanamtaka lakini wanashindwa namna gani ya? Kwa hiyo kuna vita fulani inaendelea chini chini ambayo si nzuri.
Lumato, siku si nyingi, tarehe 1 hao ambao unawazungumzia mnakwenda, mbona yeye tena?
Ehe. Halo, tumejipanga vibaya mno. Bahati nzuri Chama amekuja kutupa siri.
Chama amewapa siri. Siri gani sasa ambazo nyie Chama amewapatia?
Kuna siri, kuna siri Chama ameshatupa na sisi kama my influencer wakiungana na influencer masaa 72 wakiungana na influencer wa wengine wale, tumeyapokea ushauri wa Chama. Chama ametupa siri nzito na hiyo siri tutatumia siku tarehe 1 mwezi wa 13 pale. Mwezi wa tatu, tarehe mwezi wa tatu. My brother, siku ya tarehe 1 March Yanga tunaenda kuwafunga goli 3-1.
Hii Yanga ya Pacome Zouzoua ya Depu na Okello.
Hii ya alafu huyu Pacome mwenyewe, huyu Pacome mwenyewe sasa wameweza kumkataa Pacome. Inakusemekana.
Wao wameanza kumkataa.
Wanaweza kumkataa, wasema performance yake imekuwa ndogo, ublaza wenu kwa mwingi, kwa hata na tunashukuru wanasema jasusi sijui jasusi, kumbe jasusi ni wao tumemhamisha kwao.
Na nyie mmewapelekea jasusi.
Halo. Wewe tulia. Kila kitu inaonekana siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Lakini tumejipanga vizuri. Usajili wa sasa hivi dirisha dogo, kiukweli mimi nafurahishwa na kipaji na uwezo wa Libasse Gueye.
Libasse Gueye ambaye leo anakosekana bila shaka.
Leo bwana yuko majeruhi na nini. Kwa hiyo nadhani unajua timu yetu kama supermarket.
Simba sasa hivi kwamba mnachagua
Kama supermarket. Au buffet, yani wanachagua tu wali ndizi, wali nyama. Pilau mzuzu, yani tunaenda huko.
kwamba Lumato unataka kusema mmejipata.
Tumejipata vizuri sana. Tunashukuru kwa viongozi kwa kutupatia, kwa kujenga Simba yenye misingi mizuri. Na tunaipokea. Na kiukweli sasa hivi hata Simba kukutana timu hata Brazil, hata timu hata Real Madrid hauna hofu.
Simba ikutana na Real Madrid.
Simba kukutana na Real Madrid inaweza kwa sasa hivi.
Hii ya Temeke au
Simba hii inakwambia Real Madrid ya ile ya Spain. Yes, uwezo mkubwa sana Simba ina. Ukiangalia mpira, wewe unaona jinsi mpira juzi pale KMC. Unaona KMC pale tunacheza wale? Yes, kwa hiyo mambo kama hayo lazima watu wawe heshima, wawe na heshima. Mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi Simba tumejipanga vizuri. Na tarehe 3 mimi huwezi amini sina mawazo mengine yoyote zaidi tarehe 1 mwezi wa 3.
Kwamba hata nyumbani ufikirie.
Kaka, sina yani leo naona kama kutembea tu, tushinde tusishinde, lakini akili yangu iko tarehe 1 mwezi wa 3.
Wao wanasema wanaendelea kupiga pale ambapo wameishia kwenye mshono.
Bana. Ngoja tarehe 1 mwezi wa 3. Hiyo sikio ndugu yangu. Kwanza naona kabisa kuna uwezekano mkubwa sana wa mimi kuvunja ndoa yangu.
Yaani uvunje tarehe.
Naona kabisa kuna uwezekano wa mimi kuvunja ndoa yangu.
Kwa hiyo inaweza ikatoka taarifa kwa umma.
Yaani kuna uwezekano mimi kuvunja ndoa yangu siku hiyo.
Bwana Lumato ameachana na shemeji.
Niko radhi kuja kukesha siku moja kabla ya mechi ya Simba.
Sasa huko unakuja kufanya nini siku
Kufanya maombi. Shika lamba, shika lamba, shika.
Ah, ili mwananchi wapasue.
Ah, hiyo sikio niko radhi. Eh, unajua mimi mke wangu ukimwacha hata siku moja nyuma tu, yani ukimwacha nyumbani ushafika saa 3, ukifika saa 7 kesi asubuhi. Kakaangu atapiga simu polisi, so, yani atapiga simu vituo vyote. Kwa hiyo ila siku hiyo mimi tarehe 1 mwezi wa 3 kiukweli nimejipanga. Mimi leo wacheze, kesho tarehe 15 kuna mechi tarehe 15 hapa katikati kuna mechi wacheze, mimi sina shida.
Au unawasubiri?
Mimi nawasubiri hawa nyuma mwiko. Eh, hawa mimi nasubiri hao.
Sasa wao wanasema endapo watatoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hasira zao zote wanazimalizia.
Eh, tena sasa ogopa sana mtu ambaye amekaa na kuangalia. Unajua aliye juu msubiri chini. Ule msimu wa Yanga wana akili sana. Aliye juu mngojee chini.
Ah, kwa nyie mpo wapi Nyie mpo chini.
Sisi tunamwangalia tu hivi. Ah, sisi tushatoka mashindano bwana. Tushajua yani sisi tunaweza tukubali tu kwamba awamu hii Simba hatujafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa huyu ambaye ndio ananing'inia pale. Kwa hiyo sisi tunasubiria tu tutakapomdaka yule. Ni hatari.
Bwana Lumato, kwa kumalizia, kuna namna kama semaji alinukuliwa akisema kukaa dakika 15 ama siku kadhaa bila kuiona Simba kama hamjisikii vizuri.
Eh, kama yeye mimi sawa. Yaani kujisikia vizuri kwa mashabiki yeye mwenyewe binafsi.
Mashabiki kwamba yani sasa hivi mnatamani muione Simba kila siku ikicheza.
Yeah, of course, yeah, tunatamani sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi mwanzoni kiukweli hatukuwa tunacheza vizuri. Eh, tulikuwa tucheze vizuri. Kwa hiyo kama na hadi mimi binafsi natamani sana Simba kila siku naiona tu kulingana na performance ya mwalimu na wachezaji wameanza sasa.